Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nilikupenda sehemu ya 4. Mtunzi na mwandishi anaitwa Raja Saidi. Nambari zake ni 0756 920739 na msimulizi ni mimi Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Sehemu ya tatu tulisha pale ambapo ilikuwa ni asubuhi. Dick alikuwa anahitaji kumpigia baba mwenye nyumba kumuulizia kuhusu hati ya nyumba. Ghafla aliona ujumbe wa Loveness. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya tatu. Mikono ya Dick ilianza kutetemeka. Furaha nayo haikuacha kuchukua nafasi. Bali alikuwa anahisi huenda Loveness atakuwa amemfikiria na kumpa nafasi katika moyo wake. Alikuwa anafikiria vile. Dick alimjibu SMS ile huku akiwa anaendelea kuachia tabasamu lililofanya meno yake yote 32 kuonekana vyema. Bali kwa amejibu vile. Nzuri Loveness, mza siku nyingi. Ni nzuri tu rafiki yangu Dick. Nguvu zilimuishia kabisa Dick, hata tabasamu likapotea. Bali jua huenda labda Loveness atakuwa amemfikiria kwa kiasi fulani, lakini kumbe ndio kazidi kumuumiza kwa kumpa kitengo kibaya ambacho huwa hakipendi maishani mwake, na huwa hapendi kabisa mwanamke ahitaji urafiki naye kwa kuhisi kwamba ni dharau tosha. Bali kwa amenyong'onyea vile Dick. Aliacha kabisa kuendelea kuwasiliana na Loveness. Loveness naye alikuwa anaendelea kukaa kimya na kutotuma tena SMS yoyote kwa Dick. Kidogo mlango ulibishwa hodi. Dick alitoka nje na kumwangalia muhusika. Alikuwa ni mzee Matege, alikuwa ni mzee mwenye nyumba. Alikuwa ni mzee mwenye nyumba amekuja. Yo, shikamoo mzee wangu. Marahaba mwanangu. Sasa mimi nina haraka kidogo, sitaingia ndani. Lakini hii hapa hati ya nyumba, nadhani tutakuwa tumemalizana. Unajua hapa mjini tunafanya biashara ya akili. Yaani sio lazima twende mahakamani, sijui kusaini yale madude, tunapoteza tu muda. Ni kweli kabisa mzee wangu. Nakuamini sana. Hata ukikaa nayo hiyo hati wewe bado ni yale yale. Sema tu na mimi naweza kupata shida nikashindwa cha kumkabidhi mnunuzi. Sasa bwana Dickson, mimi ngoja niwahi kidogo. Japo nina hii baiskeli lakini nahisi nimechelewa. Sawa mzee wangu. Dick aliingia na hati ya nyumba ndani huku akiwa ameishikilia na kuendelea kuichunguza kiasi cha kuamua kuiweka chini ya godoro alilokuwa akilalia. Aliweka hati ile. Kabla hajakaa vizuri, mlango ulibishwa hodi tena kwa upande wa nje. Dick akasimama na kwenda kumfungulia muhusika bila kujua ni nani aliyekuwa anagonga mlango. Alikuwa hajui Dick. Mara baada ya kupiga hatua chache kisha akafungua mlango, alikaribishwa na mwanadada jirani huku akiwa anabubujikwa na machozi. Alikuwa analia yule dada. Alikuwa analia. Dick, nakupenda. Tazama unavyonitesa Dick. Haunishiki fimbo kunichapa wala hutumii mkono wako kunidhuru, lakini nateseka kiasi hiki. Naumia kiasi hiki Dick. Dick hakutaka kabisa kuendelea kumsikiliza tofauti na kurudisha mlango. Alifunga tu mlango Dick. Alifunga tu mlango. Dick, naomba fungua mlango. Nitajaza watu hapa. Dick alifungua, akamruhusu aingie ndani na kisha wakaanza kuzungumza. Alimruhusu aingie. Dick, unanipenda? Mwanadada Mariamu alimhoji Dick huku akiwa analazimisha tabasamu lililofanya machozi yaendelee kumtiririka. Alikuwa amemuuliza vile Dick. Mariamu, hapa nina mawazo sana. Nimefukuzwa kazi. Nimegombana na wazazi wangu. Muda wa kodi ya nyumba umefika. Yaani ni shida tu mpaka hapa nashindwa kutoka nje kiukweli. Akaunti yangu ya benki imefungwa kutokana na kuwa sikukamilisha usajili. Yaani nina zaidi ya shida. He! Na bado nani mwenye uwezo wa kuwa na wewe kama una kitu? Na mwaka huu utakoma. Mariamu aliendelea kuzungumza na Dick huku akiwa anaendelea kukunja vidole vitatu katika mkono wake wa kulia mithili ya mwanamke aliyekuwa na mchamba mwanamke mwenzie. Alikuwa anazungumza vile.
Alikuwa amezungumza vile Mariam akaendelea kutoa maneno ya kashfa kwa Diki huku akiwa anaendelea kutikisa kiuno. Wewe hauna uwezo kabisa wa kuwa na mwanamke kama mimi. Huna uwezo wa kunihudumia. Nahitaji matunzo. Mariam, mimi nitoke na mtu asiyekuwa na fedha? Ehe, acha nicheke ninenepe mwenzio. Diki aliendelea kumtazama Mariam kwa jinsi alivyokuwa akiendelea kujisifia huku akiwa anaendelea kumkejeli Diki. Alikuwa anamkejeli tu. Sasa kama huna kazi si urudi tu kwenu. Unafuata nini katika mtaa wetu? Wewe ndo unayeongeza umaskini katika taifa letu. Yaani wewe, mimi ningekuwa na uwezo ningekufukuza tu katika jiji hili ukafie mbele huko. Diki bila kuzungumza chochote alisimama na kisha kufungua mlango akamruhusu Mariam kwa ishara ya mkono ili aweze kutoka nje. Mariam hakuacha kuendelea kuonyesha dharau alizokuwa nazo. Wakati anatoka nje, aliweza kutema mate ndani ya chumba cha Diki na kisha kaondoka. Alitema tu mate ishara ya dharau. Mara baada ya Diki kubana mlango, alifurahia sana kwa kitendo alichokuwa amekifanya juu ya Mariam kwa kumdanganya mambo ya uongo ili aone kama anampenda kutoka moyoni. Alifurahia sana. Alikuwa amefurahia sana vile Diki, lakini pia kwa kutumia kipimo hicho hicho cha uongo kilimfanya agundue kwamba Mariam ni mwanamke aliyekuwa na dharau sana. Aliweza kujua siku ile ile pia. Japo Diki alikuwa na uwezo wa kumpiga kutokana na dharau alizokuwa akizifanya, lakini alichokuwa na kihitaji ni lengo lake kutimia. Lilikuwa ni lengo la kuachana na Mariam. Mariam alikuwa anapenda sana umaarufu aliokuwa nao na sio jinsi alivyokuwa. Alikuwa amefurahishwa sana na hatua ile Diki. Wanawake ni hatari sana. Yaani ananipendea tu umaarufu wangu, basi yeye ana kipi cha kumfanya nimpende? Nimetumia akili sana katika kumwambia hivyo vitu, la sivyo ingeleta shida hapa. Yaani huyo mwanamke asingenifaa kabisa mimi. Kutokana na kuigiza kwake kulinifanya nimuonee huruma. Nimempa kipimo kidogo sana cha shida zangu na kutokuwa na kitu chochote, lakini ameshindwa. Tofauti na kunionyesha dharau kedekede hadi kunishikia kiuno hadi kunikunjia vidole. Wanawake ni watu wenye dharau sana. Nimemdanganya kuhusu kazi. Hana hata akili ya kuuliza ni kwa sababu gani ili anitege na kunifanya nijing'ate-ng'ate, lakini ameshindwa. Hapa kweli nimemweza. Alikuwa anazungumza vile Diki. Mama Loveness alizidi kumuonea huruma sana Diki, na hapo ilikuwa ni mara baada ya kuwa ameshikilia zawadi aliyopewa na Diki huku akiwa anaendelea kuitazama. Alikuwa anamuonea sana huruma Diki. Kijana wangu, zawadi yako ni uthibitisho tosha unaonyesha una upendo mkali na mwanangu. Napenda sana mwanangu akuelewe uje kuwa mmoja katika familia yangu. Mama Loveness alikuwa akizungumza huku akiwa anaendelea kuruhusu huzuni iendelee kutawala. Alikuwa anazungumza vile. Wakati Mama Loveness akiwa sebuleni, aliweza kuiweka zawadi ya Diki pembeni na kisha akamuita mwanae Loveness kwa lengo la kuzungumza naye. Loveness mwanangu, abe mama, hebu njoo mwanangu mpendwa, njoo hapa. Loveness alitoka chumbani kwake huku akiwa ameishikilia simu yake. Hebu kaa hapo mwanangu. Mara baada ya Loveness kuketi, alimkazia macho mama yake huku akiwa anaendelea kutandwa na hofu kutokana na unyenyekevu wa mama yake aliyokuwa ameuonyesha. Alihisi labda huenda alikuwa anataka kumpa taarifa mbaya kama ilivyo kawaida ya mama yake. Kila alivyokuwa na taarifa mbaya basi alikuwa anamuita mwanae tena kwa unyenyekevu sana. Bali alikuwa anafikiria vile Loveness. Lakini hofu yote ya Loveness iliondoka na ilikuwa ni mara baada ya kuona zawadi ya Diki aliyokuwa amempatia mama yake ikiwa pembeni yake. Akajua moja kwa moja mama yake alikuwa anahitaji kumshauri juu ya Diki, kwa hivyo akawa makini katika kumsikiliza. Mwanangu Loveness, mapenzi ni kama shule, bila wanafunzi haiwezi kwenda. Mapenzi ni kama kufuli, bila ufunguo haiwezi kwenda. Mapenzi ni kama kazi, bila mshahara basi haiendi. Na pia mapenzi ni kama nguo iliyojikunja, bila pasi haiwezi kunyoka. Mama, una maana gani kuzungumza hivyo? Mwanangu, ni jinsi gani hivyo vitu vinavyotegemeana, na hamna njia ya mkato katika kukwepa hivyo vitu visitegemeane. Mwanangu, Diki anakutegemea sana, anakutegemea. Yule ni mfanya kazi, unakwamisha kazi zake mwanangu.
Nakutegemea sana katika jambo fulani. Duniani kuna wanawake wengi sana, lakini kakuona wewe umemfanyia vingapi vibaya, lakini pindi tu akikuona furaha yake huja ghafla. Mwanangu, jaribu kumfikiria hata kwa dakika 5 tu. Fikiria pia mazuri yake, japo sina uhakika kama alishawahi kukufanyia baya. Mwanangu, mama yako yangu ni hayo. Mama, nimekuelewa. Asante sana mwanangu kwa kunielewa. Loveness alizungumza kinafiki ili kumpa furaha mama yake, lakini ukweli alikuwa akiujua mwenyewe. Loveness alikuwa hampendi kabisa Dick, lakini kuna wakati mawazo yalikuwa yakimtawala juu ya Dick, na pia kuna wakati huwa hamfikiri kabisa Dick. Loveness alikuwa hamfikiri kabisa Dick. Alikuwa na mpenzi wake na alimuumiza sana. Tangu siku hiyo Loveness alijiondoa kabisa kwenye mahusiano, na kwa jinsi Dick alivyokuwa maarufu, aliona kwamba ndio muda atakaopata maumivu makali tena asiyoisha zaidi. Aliona kwamba ataumizwa zaidi. Kutafutwa kwa Dick na kila aina ya mwanamke, alijua kwamba kitampa maumivu makali pia. Loveness aliona kwamba kimshauri Dick aachane na hiyo kazi, japo Dick anaweza kukubali, lakini Loveness alikuwa hataki kitu kama hicho. Alikuwa hahitaji pia. Alikuwa hahitaji kumshauri aache kazi, kwa sababu alikuwa anahisi kwamba wapo waliokuwa wanamtegemea Dick, wapo waliokuwa wanampenda kutokana na kazi aliyokuwa anaifanya. Kwa hivyo akifanya hivyo alijua kwamba atamharibia maisha yake. Aliona kwamba ni bora kuzuia nafsi yake katika kumpenda Dick. Aliona vile Loveness. Loveness aliondoka mbele ya mama yake huku akiwa analazimisha tabasamu ambalo hakuwa nalo kabisa juu ya mama yake, lakini tu alilionyesha kama kumpa tabasamu mama yake na si vinginevyo. Aliondoka akamwacha mama yake aliyeendelea kujihisi mwenye amani na furaha mara baada ya kuhisi kana kwamba ameshamshawishi mwanaye kumkubali Dick, bali kwa amefurahia mama yake. Frank aliendelea kusherehekea juu ya ulimwengu wa mapenzi. Maendeleo ya Frank yalikuwa ni makubwa sana kwa sababu alikuwa na nyumba kubwa iliyokuwa na uzio pamoja na gari. Hii ilikuwa ni kutokana na kuwa Frank alikuwa ameshaanza kazi zamani na pia alikuwa na miradi mbalimbali iliyokuwa ikimuongezea fedha. Frank hakuacha kabisa kuendelea kuwashawishi wanawake wa kila aina, japo kwa kila mwanamke hakuacha kutumia kinga ili kulinda afya yake. Alikuwa anapenda sana wanawake. Ilifika muda Frank alikuwa anaenda mpaka nje ya nchi kwa lengo la kubadilisha wanawake. Jambo hili lilifanya akapata umaarufu, akabandikwa jina na vijana aliyokuwa akiishi nao mtaa mmoja kama tamu ya watoto, walikuwa wanamuita vile. Frank alikuwa akiomba likizo kazini kama mgonjwa. Alikuwa anatumia likizo hiyo katika kuwasaka wanawake. Hayo yote ni mawazo yaliyokuwa yanamkumba Frank, yalikuwa yanamfanya akumbuke kipindi cha nyuma mambo aliyokuwa akiyafanya. Lakini pia Frank hakuishia pale. Alikuwa anaendelea kukumbuka maneno ya Dick aliyokuwa akimsihi. Alikuwa anakumbuka sana Frank. Frank, katika mapenzi kila mtu huonekana hafai, lakini siku nitakapomuoa yule ambaye alikuwa ananiaibisha, nitaonekana bora kuliko mwanaume yeyote yule. Sema nini Frank? Mapenzi hayana mwenyewe. Na pia Frank, ukipendwa basi pendeka. Ukipata nafasi ya kumpata anayekupenda, basi hakikisha umwache akaenda. Jaribu kuzidisha mapenzi ya dhati ili umfanye aliyekubali kuwa na wewe asijute kwa maamuzi aliyofanya kukuchagua wewe. Lakini pia Franki, nahisi hao wanawake ulionao hamna anayekupenda hata mmoja. Wote wanakupendea pesa na umaarufu ulionao tu. Nina uwezo wa kuwa kama wewe ndio, lakini lengo langu ni mpate ambaye anipendi, ili mwisho wa siku nifanye kitu kitakachomfanya anipende na sio umaarufu kama unavyodhani. Alikuwa anakumbuka vile Frank. Kutokana na mazungumzo hayo aliyokuwa anayakumbuka kutoka kwa Diki, yalimfanya Frank aanze kutafuta mwanamke ambaye alikuwa hampendi. Alifanya vile ili afanye kitu kitakachomfanya mwanamke huyo ampende, huku pia akiachana na wanawake wote aliokuwa nao. Aliamua vile Frank. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikupenda. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.